Guys, kama unavyojua kuna watu tofauti na vitu tofauti kutoka sehemu tofauti. So zile sehemu ama vile vitu ama wale watu ninaokuletea leo na maisha yao ya leo ni watu kutoka bara la Pwani, yani sehemu inayoitwa Coast Region, sio? Wanaita 001, lakini 001 pia imesonga mbele mpaka 003 huko, sio? Na huu ni mti maalum sana ambao unafungulia watu biashara na unawezesha mtu maisha yake yanachangamka, sio? Mpaka inafika wakati mtu anaacha kazi zake ambazo ameandikwa na serikali ama ameandikwa kwa places fulani, na anategemea huu mti ambao nakuonyesha hapa, na anajiwezesha kusomesha watoto wake, kufanya shughuli zake nyingi. Na huu mti basi una mafaida kibao sana. Mwanzo ni zile nazi ya kwanza, pili kuna pombe ama kuna fluid fulani ama not liquid fulani ambayo inatoka hapo juu pia ambao tunaitoa hapo. So unaona kama huyu kijana hii siku tumeamua tu twende zetu tukachukue nazi na madafu. Kuna kitu inaitwa madafu. Madafu ni ile coconut ambayo haijakomaa, yani ni nazi ambayo haijakomaa. Sasa kabla haijakomaa, ikiwa bado iko changa changa vile, kuna maji maji fulani vile pale ndani ambayo yako na taste yake, ladha yake ambayo tunaita ni ladha ya pwani peke yake. Kama unavyojua hii ladha hautapata na place yote ile, hautaipata na isipokuwa ni pwani pekee. So hizi nazi zetu ambazo tumezifanikiwa kuzibwaga, it's almost 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, nazi kibao sana, sio? So tumefanikiwa kupata hizo nazi zote at that point. So nilikuwa nakwambia haya makanja, tutaita makanja haya ambayo yanatumika pia kutengeneza fagio, na still bado unaweza tumia kama kutengeneza kitu inaitwa makuti. Makuti ni kama bati vile, yani una cover nyumba yako juu in a way that hata kukinyesha mvua hauwezi ukasikia hata zile kelele. Hoteli nyingi sana za pwani zapenda kutumia haya kama mabati yao vile tuseme, yeah, that is it. So unaona unaweza pata midasi mingine kidasi ni mirefu, mingine ni mifupi, na sio yote ambayo inazaa kulingana na vile ambavyo wataka. Na utapata labda ile minazi utapata mingi pale juu, lakini once mtu akienda akiangua, kuangua ni kuangusha, yani ambayo yapanda enda kaangushe, unapata ni tofauti, it's total different kabisa. So leo nimekuletea kama design ya kuonyesha how kushambua na maswala mengine mengine tofauti, venye hizi nazi tumezishambua zote, tukazitumia vipi, tukazipikia vipi, tukazifanya kila kitu. Nimekuletea leo uone umuhimu wa nazi, kwa sababu there are some people ambao wameniuliza niwaonyeshe jinsi gani hizi nazi zinavyotumika. Azini yani mtu ananiambia anataka nazi azipeleke bara kwa sababu ye amezoea ama anataka chakula ambacho kinapikwa na nazi, kwa sababu amezoea akishakuwa Qatar. This is friend of mine, anaitwa Pinches. Ye akiwa Qatar amezoea kununua nazi za mikebe ambazo yaja akipikia. Sasa kwa yajiuliza ikifika Kenya itakuwaje? Nikamwambia usijali, nunua nazi kutoka Coast, weka kwa gunia, pandisha kwa Dreamline, kwa gari yote zikufikie.
Hizipigie huku chini.
Na hii ndio mchongo wake. So najua pia wapo wengi ambao wanataka vitu kama hivi. Okay. So guys, hichi ndio chuma ambacho kinatumika kufulia nazi, sio? So hichi chuma unafaa kutia ndani kwa mchanga, alafu ufulie na juu, sawa? Na sana sana wanasema ukubwa wa nazi, ikiwa na nazi iko kubwa design kama hii, haimaanishi ati ya kwamba hii nazi yote iko hivi. Hii ni ile cover yake, out cover yake. Sasa hii out cover yake inaweza onekana kubwa, but ikawa ndani ni ndogo than hii normal size ambayo imeonekana hapa. So nataka kuwafundisha, I need to teach you guys how to fua hii kitu. Tunaita kufua. Yani hiyo ku uncover hii kitu tunaita kufua nazi, sio? So tuko na hii kifuo yetu, na hii ukitaka kufua na panga as well pia ni sawa, lakini it's risky. It's better using this one, but hii nayo pia lazima uwajue kuitumia. So leo nitaonyesha jinsi gani tutatumia hii kitu tufue nazi, sio? So tunaiweka chini mwanzo, unafaa uiweke mahali ambapo ukifanya hivi iko strong a bit, iko sawa, strong enough, okay? Sawa, hiyo iko strong. So tunachukua nazi yetu, sio guys, eh? So kitu tunaanza iweke steady in a way that uko vizuri kabisa, unajua leo unaweza shika vizuri. So unapiga part of it, unaanza sawa, unaitafuta nafasi kidogo kidogo tu, leta up second, unapiga hivyo, so unashatoka. So tuna kwanza ishatoka nje, au sio guys? So kwanza ikishatoka nje, hizo zingine zinafuatilia pole pole. So tunaenda second, unapiga hapo pole pole tu kama lana hiyo, okay. Ushapata hiyo guys, unaweka hiyo nyingine, hiyo hiyo ya mwisho kabisa. Good. So hii ndo nazi yetu.
You guys, mkinunua hii nazi mnanunua expensive, lakini hamjui imetoka wapi. Imeanza kutoka kwa mnazi mwanzo, ikaja ikafuliwa, ikasafishwa ikawa kama hivi, alafu nakuja unauziwa either 100 shillings, na ni kitu ambayo inapatikana Coast peke yake kwa hii Kenya. Sidhani kama kuna region nyingine hii kitu inapatikana guys, sio? So guys, please make sure that you subscribe to this channel so that you can get a lot of things that you didn't know before. So guys, nataka lazima tuongelelee umuhimu wa hii nazi. Nazi ni kubwa kama hivi, so nazi lazima tuongee, tujue nazi ina muhimu gani kabisa kwa binadamu. Acha nitoe mwanzo afu ndo nielezee how important this one has in human being, kwa binadamu wa leo, sio Kenya peke yake, lakini dunia nzima, kwa sababu inatumika kama dawa na still pia inatumika kama kiungo. So guys, hii nazi inatumika kama dawa. As in dawa kivipi? Dawa kuna wale ambao wana ngozi ambayo inawasumbua wakati mwingine. So hii nazi huwa yashambuliwa, nitakuonyesha, alafu ikishavunjwa kama hivi inakuna, tunaita kutuna, kukuna, alafu kuna hizo chicha, yani hizo vitu ambazo utakuwa zikuna, wazikamua zinatoa liquid yake. Sasa hiyo liquid yake ndio tunaita, it's like a milk, liquid yake inakaa kama maziwa hivyo, ambayo ni nazi. Sasa ndio tunaita ni tui la nazi. So tui la nazi unaweza tengezea dawa in a way that ni kama mafuta, either ujipake iponye ngozi yako, na ni mafuta ambayo yanaheshimika dunia nzima, sio Coast peke yake ama sio Kenya peke yake ama sio Afrika peke yake, the whole world. There are those guys ambao wanachukua mpaka wanapeleka mpaka Europe ili iweze kuwasaidia. So unaweza ona ni kitu kidogo sana kina manufaa mengi sana. So unaona kitu kama hii hapa, hii mostly people wanachukua hii pia wanaifundisha kama kwenye either kwenye mattress, unaweza pata iko kwenye mattress, ile spring mattress unaipata hii na iko kwenye mattress, ambayo mattress yako ni original na it's very expensive kwa sababu ni durable, inachukua muda mrefu sana kuharibika, ni ngumu rather than cotton. So unaweza tumia hii ama cotton kwa mattress ama kwa sofa set, hizo zote kwa gari, viti vya gari hivyo wanatumia hizi vitu kuwekelea. Na hizo makanja zake ambazo nitakuonyesha baadaye pia unaweza tumia kama fagio, unaweza tumia kusukia hiyo kama mabati ya nyumba hiyo, kuwekea kwa nyumba, kuzibia nyumba, kuzibia kama fence. Kuna vitu vingi unaweza ukatumia pia. Alafu kuna hii shell, hii shell yake pia unaweza tumia vitu tofauti pia. Kuna kama vifijo hivyo, kuna kama shell fulani unaifanyia ili iwe ngumu. It's one of the hardest shell ambayo tuko nayo ya natural ambayo haitengenezwi sijui ati kutafuta kutengenezwa kwenye machine. So guys, you'll have a lot of things, you have a lot of advantages kwa hii kitu. Haikuna disadvantage hata moja nimeona hii. Disadvantage ni kwamba ukishaumea lazima utatake more time, yani mpaka ukue unafanikisha, yani mpaka uanze kutoa nazi itabidi ukuwe na subra ya hali ya juu sana. Lakini uzuri kuna ipo ile ambayo inachukua muda kidogo sana like 3 years, but mostly huwa ni 6 7 years mpaka ianze kutoa hivi. So guys, lazima ufuatilie, lazima ufuatilie ndo ujue umuhimu wako, sio? And this is KG Chipande guys, please make sure that you subscribe, like and share this video, sio?